The teachers of Narok County and of the entire Kenya.
Kizaazaa kilizuka nje ya kituo cha polisi cha Kiambu baada ya Charles Kang'ethe ambaye alikamatwa kwa kufichua madai ya kuzuiliwa kwa akina mama na watoto wachanga katika hospitali ya Kiambu Level 5 kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000. Kang'ethe alisema alipokea video ambazo zinaonyesha akina mama wakiendelea kuzuiliwa hospitalini kutokana na bili za matibabu, na alipoenda kuthibitisha madai hayo, walinzi walimtambua kupitia akaunti yake ya TikTok ambayo aliyokuwa akiitumia kusambaza video hizo. Viongozi waliofanikisha kuachiliwa kwa wawili hao akiwemo mwakilishi wadi wa Ngoliba Joakim walisema kwamba walikashifu kukamatwa kwao, wakisema kuwa serikali ya kaunti inapaswa kushughulikia matatizo ya sekta ya afya badala ya kuwanyamazisha watu ambao wanafichua swala hilo.
Kiambu is ours and we must liberate Kiambu. Hallelujah. Haki kwa wamama, haki kwa wamama na watoto, na haki kwa watetezi wa wanyonge.
Nikaenda nikapata hata the situation ilikuwa the worst maze, ilikuwa wamama wamelala huko, wamama wako tu huko yani, na ni kama wako cell, hata si ka cell, yani naweza sema hii ni kama wako, ni kama maslaves venye walikuwa wanatreatiwa kitambo. So mimi hapo ndo wamama wakaanza kurecord video, mimi nikamwambia I'm trying to, tutajaribu vile utafanya tuone kama mtasaidika. Na mimi since sikuwa na hiyo pesa, so nilikuwa nataka tu ku make it aware, tuone kama governor ama well wishers wanaweza come to intervene, hii bill yao ikuwe waived, at least to release our mothers.
These hospitals, you go there and you realize there are no equipment. There are no medical equipment. It's a PR. It's a PR show. There are no drugs. It's a whole gimmick. We've seen this sometimes back, even clergy, some members of clergy, not all of them, some members of clergy, coming and telling us everything is okay. Go and ask those doctors. Go and ask those patients in the hospital. Go and confirm. Let us remove the politics in the whole of these things. Let us confirm the status of the hospital in Kiambu County.
Kwingineko, joto la kisiasa linaendelea.